بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa baad. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu hivi tukiwa tunaangalia fani ya historia au tarehe, na tukiwa tunaangalia juu ya mada ambazo zinafundishwa katika kidato cha pili. Katika kipindi kilichopita tuliangalia namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kimafunzo. Kimafunzo maana yake kiutendaji. Alikuwa tayari ameshaanza kupewa wahai wa kwanza ambao unahusiana na Surat Alaq, akapewa wahai wa pili unaohusiana na Surat Muzammil, na akapewa wahai wa tatu unaohusiana na Surat Mudathir. Aya zote hizi zikimpa mambo gani ayafanye, na tumeeleza katika kipindi kilichopita kwamba tuliona kwamba moja ya jambo ambalo lilikuwa lina msingi kabisa katika maandalizi hayo ni elimu itafutwe na isome katika fani zote. Tuliona kwamba kuna haja ya kuwa tunasimama usiku na vile vile kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, na vile vile tulijifunza kwamba kuna haja ya kumdhukuru, kumtaja na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kuna haja ya kujinyenyekesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo na kumfanya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mlinzi wa pekee, na vile vile kuna haja ya kufanya dawa, kusimama na kuonya watu, lakini vile vile kuna haja ya kutakasa nguo na kuiendea tabia njema na kusema ambayo tunayatenda, na vile vile tunajifunza kwamba kuna haja ya kupuuza mabaya na kuifanya hisani kwa ajili tu ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya subira kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu tuangalie namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilingania Uislamu. Kum fa'anzir, alisimama vipi katika kuonya? Kutokana na mazingira alivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi nzima ya utume aliifanya kwa muda wa miaka 23. Miaka 13 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Maka na miaka 10 alikuwa Madina. Mazingira ya Maka na mazingira ya Madina ni tofauti sana, na kwa hivyo basi mbinu za kufikisha zilikuwa zinatofautiana pia. Kwa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kulingania kwa siri, japo tangazo la usimama uonye lilikwisha tolewa kwake. Alianza na watu wa karibu yake kifamilia na kirafiki, na kwa kutumia njia hii ujumbe wake ulista chini kwa chini mpaka ukaingia takriban kila nyumba ya wakazi wa Maka. Katika watu wa mwanzo ambao waliisilimu, walijiingiza katika Uislamu, wa kwanza ni mke wake na watoto, na vile vile na mtoto wake wa ulezi ambaye ni Zaid bin Harith, pamoja na ndugu yake Ali bin Abi Talib na marafiki zake akina Abu Bakar, Uthman bin Affan, Zubair bin Awam, Ammar bin Yasir, Khababu bin Akrat na Abdurrahman bin Auf na Saad bin Abi Zaid na Talha bin Ubaidillah na wengine akina Arkam bin Abi Arkam na Abdullah bin Mas'ud na kadhalika. Walikuwa hao ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kusilimu kutokana na kipindi hiki ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifikisha Uislamu kwa siri. Kipindi hiki cha kufikisha ujumbe kwa siri kilidumu kwa takriban miaka 3. Walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakikutana katika nyumba ya Arkam bin Abi Arkam, maarufu ikijulikana kama Darul Arkam. Katika kukutana kwao huko Darul Arkam, walikuwa sio kwa ajili ya kunywa kahawa, hapana, walikuwa wakikutana kwa ajili ya mafunzo maalum. Moja ya mafunzo hayo ambayo yalikuwa yanafanyika katika Darul Arqam ni kuhifadhi Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba zake kuhifadhi Qur'ani. Jambo la pili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa mafunzo katika Darul Arqam ni maelekezo ya namna ya maisha ya kibinafsi yanavyotakiwa kuwa, lakini pia ali maelekezo ya namna ya kuishi kijamii. Haya ni miongoni mwa mafunzo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaelekeza. Kwanza, Uislamu utekelezwe kivitendo baada ya kuukiri, na pili, tunaona kwamba kuna haja ya usiri ambao ni muhimu na pia uangalifu, ili kuwafanya watu waweze kujua nini kinachotakiwa kufanya bila kujisifu na kujitapatapa. Swala la Uislamu si jambo la kujitapatapa, bali ni swala ambalo linahitaji kusafia nia. Jambo la tatu tunalolipata katika mafunzo haya ya kipindi cha kwanza cha miaka mitatu ni kwamba kila mja ni muhimu kuujua Uislamu vilivyo ili aweze kuutekeleza. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamia program ya kuifundisha Qur'ani. Si hivyo tu, akasimamia program ya kuelekeza mtu binafsi afanyeje, na vile vile akasimamia program ambayo kila mmoja katika jamii wafanye nini ili waweze kusogea mbele katika dini yao. Haya ni mafunzo ambayo tunayaona, na ndio maana baada ya hapo hii kipindi cha miaka mitatu ya siri, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagizwa aweze kufikisha Uislamu katika jamii nzima. Katika sura ya 15 aya ya 94 na 95, Mwenyezi Mungu anasema, basi yatangaze ulioamrishwa, wala usijali upinzani wao, na ujitenge mbali na hao washirikina. Hakika sisi tunatosha kukukingia shari ya hao wanaofanya dhihaka. Na pia Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 26 aya 214 hadi 217, na uwaonye jamaa zako walio karibu nawe, na uinamishe bawa lako kwa yule anayekufuata katika wale walioamini, na kama wakikuasi basi sema, mimi ni mbali na hayo mnayoyafanya, na umtegemee Mola wako mwenye nguvu mwenye rehema. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu anamwambia baada ya kumwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam alinganie Uislamu hadharani. Ni ipi namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitekeleza agizo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nadhani tutakuwa pamoja tuanze kuangalia maeneo makubwa mawili aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulingania jahara, kulingania waziwazi. Jambo la kwanza, aliita kwa jina la ukoo mmoja mmoja mpaka kumaliza koo zote 14 za kabila la Quraishi. Baada ya kuwaita, alipanda juu ya kilima cha Safa ambapo ni karibu kabisa na Kaaba, na leo hii watu wakienda kuhiji, moja ya maeneo ambayo wanatakiwa wazunguke ni katika kilima cha Safa na kilima cha Marwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda juu ya kilima cha Safa karibu na Kaaba akasema, mnaonaje kama nikiwapa taarifa kuwa kuna jeshi kubwa linakuja kukupigeni kutoka juu ya mlima huu? Je, mtaamini? Walijibu wote kwa pamoja, naam, bila shaka tutakuamini, kwani hatujawahi kusikia kutoka kwako ila ukweli. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika mimi kwenu ni kama mtu aliyemuona adui, kwa hiyo akaenda kuwaonya watu wake, lakini akahofu kwamba adui anaweza kumwahi kabla hajafikisha habari kwa watu wake. Kwa hiyo akaanza kupiga kelele, tahadharini na mashambulizi ya asubuhi, hakika mimi ni mwonyaji kwenu juu ya adhabu kali iliyo mbele yenu. Enyi wana wa Abdul Muttalib, enyi wana wa Abdul Manafi, enyi wana wa Zuhra, mpaka akamaliza kuziita koo zote za Quraishi. Hakika Allah ameniamrisha kuwaonya jamaa zangu wa karibu, na hakika mimi sina cha kuwanufaisha katika maisha haya ya dunia na ya huko akhera, ila mtakapokiri kuwa la ilaha illa Allah, hapana mola ila Allah. Wengine baada ya hotuba hiyo walikasirika na kupiga kelele, umekuwa mwendawazimu. Amu yake Abu Lahab akamwapiza, iangamie mikono yako miwili siku ya leo, hii ndiyo ulilotuitia hapa. Heshima yote tuliyokuwa tukikupa sasa umekosa. Ondokeni, mwacheni mpuuzi huyu. Haya ni maneno aliyoyatamka Baba yake mdogo Abu Lahabi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoyasikia haya yaliyosemwa na Abu Lahabi, akampoza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na maneno ya Abu Lahabi. Akasema Mwenyezi Mungu, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatabi fi jidiha hablum min masad, katika sura ya 111 aya ya kwanza hadi ya 5. Nini anasema Mwenyezi Mungu? Anasema pana kuangamia mikono miwili ya Abu Lahabi, naye amekwisha angamia, hayatamfaa mali yake wala alivyovichuma. Atakapokufa ataingia moto wenye mwako mkubwa kabisa, na mkewe mchukuzi wa kuni za fitna, kana kwamba shingoni mwake iko kamba iliyosokotwa anayochukulia kuni za fitna. Kwa hiyo wote hawa Mwenyezi Mungu akaanza kuwataja wazi kwamba wameangamia. Sasa haya ni maneno mazito kutoka kwa Muumba. Na hapa tungeweza tukatoa maelekezo kidogo kwamba baada ya Mwenyezi Mungu kuyatamka haya, ili ujue kwamba kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ili ujue kwamba maneno anayoyatamka si ya kwake bali ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya tukio hili kuna baadhi walichelewa kusilimu, wengine walisilimu baada ya miaka 8, wengine baada ya miaka 10, wengine baada ya miaka kadhaa. Lakini cha kushangaza ambacho ndio kinabidi tuzingatie ni kwamba Abu Lahab ambaye alikwisha ambiwa kwamba ameangamia, Mwenyezi Mungu anamtamkia kwamba ameangamia Abu Lahab, hakuweza kusilimu japo kwa uongo katika kipindi chote ambacho aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kuwa naye, lakini akiwa ni adui mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii nayo ni jambo jingine la kuonesha kwamba kwa kweli maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au maneno ya Qur'ani ni maneno yanayotokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni namna ya kwanza alivyokuwa anatekeleza agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumalizie kipindi chetu kwa kuangalia juu ya agizo la pili, namna alivyotekeleza agizo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala alitekelezaje. Tunaona kwamba hatua ya pili aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuandaa chakula na kualika jamaa zake wa karibu, na baada ya hapo akahutubia. Akasema nini? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi kizazi cha wana Abdul Muttalib, hakika Allah amenituma kuwa mtume kwenu ninyi na kwa watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo ameniamrisha na uwaonye jamaa zako walio karibu. Akachukua sehemu ya aya akamwambia Mwenyezi Mungu anasema na uonye jamaa zako walio karibu. Kwa hiyo akasema, akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimewaiteni kwenye maneno mawili ambayo ni mepesi sana katika ulimi na mazito sana katika mizani, nayo ni kushuhudia kuwa hapana mola ila Allah na kwamba mimi ni mtume wake. Nani atakayeniitika kwa kunisaidia katika kazi hii? Alijibu Ali radhiallahu anhu, nitakusaidia ewe mtume wa Allah. Mtume akamwambia kaa chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudia tena kuuliza swali lile, lakini wote walinyamaza kimya, ila Ali bin Abi Talib alisimama tena akasema, nitakusaidia ewe mtume wa Allah. Kisha alimwamuru tena kukaa chini, kisha alirudia tena swali lile kwa mara ya tatu, lakini hapana aliyejibu. Ndipo Ali alisimama tena na kujibu, nashuhudia mtume wa Allah. Mtume akamwambia kaa chini wewe ndugu yangu. Sasa kutokana na haya tunajifunza kutokana na hatua hii ya pili kwamba kuna haja ya kutanua ugo wa kulingania dini ya Allah baada ya familia, marafiki na jamaa wa karibu. Lakini la pili tunajifunza kwamba katika kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kumchelea yeyote. Na jambo la tatu tunalojifunza ni kwamba kuwa na subira na kutokukata tamaa hata kama ujumbe utapuuzwa ni jambo ambalo linatakiwa tuwe nalo. Utapuuzwa ujumbe unaolingania, lakini usikate tamaa, napaswa kuwa na subira. Lakini jingine tunalojifunza ni kwamba zitumike mbinu mbalimbali katika kulingania, ikishindikana moja, yawezekana nyingine ikafaulu. Hadi kipindi kijacho tutakapoanza kuangalia juu ya upinzani dhidi ya ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo tumeona namna alivyofikisha na tayari ujumbe unasikika kwa watu wote. Hebu tuangalie, je, Baada ya hapo ni mambo gani ambayo yalifanyika ili ujumbe wa Allah usiweze kufika mbali. Hadi kipindi hicho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.